Yangu. Watanzania wanasema kwamba kuchoma ndani. Sasa wewe ulichoma chomaje? Ulichomanga tu bure bure ama ulitumia kinga ndugu yangu? Unajua sasa dunia ni mbaya. Ati wewe wacha hebu acha nisimame ndio uniambie vizuri. Hehe, wewe ndugu yangu, maanisha kwamba ndugu yangu wewe ulichoma tu ndani bila kutumia kinga. Yaani kutumia protection. Wewe unajua dunia ni mbaya bwana. Sasa wewe ndakaa nikuulize, wewe unajuanga hakuna haja ujisikie utamu ya dakika moja lakini mwisho wa siku uanze kuumia forever for forever for nature. Oh, ndugu yangu nakuonea huruma. Sasa wewe nikuulize. Ngoja kwanza, ulienda raundi ngapi? Sasa tunaona hiyo ndio umasikini. Eh? Mwanaume kamili saa hizi, tajiri wa siku hizi, watakini uende muda mingi. Eh? One minute tu umemaliza shughuli yako, unaenda unatafuta biashara, unaanza kutengeneza project, unatengeneza manyumba. So unaona hiyo tamaa yako. Kitu ya kwanza hukutumia kinga. Kitu ya pili ati unataka uende mwendo mrefu. Hmm? Fanya vitu ambayo iko na faida my friend. Wewe hapo ndio uko na kosi yako, uko na feeling town. Hapo ndio uko na feeling town. Wewe kweli una understand? Hmm? Fanya vitu ambayo zinakusaidia. Sasa unaona ndugu yangu wewe sasa kitu ya kwanza wewe sasa ni mfungwa uhai kwa sababu haujui afya yako vizuri. Kwa sababu huyo ambaye mmekutana naye mlienda kumkapima. Unaona hamkupimwa. Hiyo kitu ya kwanza hamkupimwa mkajua hali yenu. Kitu ya pili sasa ndio kitu ambayo inasumbua akili. Wewe ulichoma ndani bure. Si ungeenda bwana kwa maduka, kwa hospitali siku hizi SHA inafanya kazi. Ukienda tu bora kuwe na SHA na SHA. Eh? Uende uonyeshe daktari hivi anakupea matrust na chako kwa nyumba tu zina cha. Ukitembea usikose naye kwa mfuko. Kama mimi nikitembea mambo hata kwa shamba niko nafanya kazi, lakini niko naye kwa mfuko kwa sababu najua shetani anakuchanga any time. Shetani asemingi aka anakuja. Shetani unatembea tu naye kwa barabara usikie ndio huyo unakutana naye. Sasa wewe ukaangukia chake poti, ukaamua kuchoma ndani bure. Sasa unaona hata unakohoa. Atioma. Sasa ndio nimekuambia ndugu yangu enda hospitali unapima ukajua hali yako. Ukajua hali yako, ukajua wewe uko unaendelea namna gani. Oh, shauri yako bana. Mimi kitu yenye ninakushauri ni kitu moja tu mzuri ya kukusaidia maisha yako ni kwamba kwa sababu wewe ulichoma ndani pasipo kutumia kinga, ukachoma ndani ukaenjoy sana, ukafurahi, ukaenda mwendo mrefu. Na nimesema kwamba matajiri waendi mwendo mrefu. Tajiri wao wanaenda tu madakika 1 minute, anaachana na hiyo biashara, anaenda kwa kufungua wholesale yake huko, anaanza kuuza huko hivyo, anaenda wapi huko. Yaani tajiri ni mtu ambaye anafikiria tu pesa pesa, si anafikiria kuchoma choma choma ndani. Unanielewa vizuri? Sasa wewe ulichoma, unachoma, unachoma, alafu kitu kingine kwamba unataka kuongeza umasikini kwa matatizo mengine, unachoma bila kutumia kinga. Ndio maana siku sasa saa hizi unakohoa, wacha kukohoa kwanza. Sina kuambia uende hospitali. Wewe shauri yako ndugu yangu. Mimi nimekuambia ukweli tu. Ukweli najua inauma, lakini nakwambia sasa wewe itabidi uende hospitali ujue hali yako. Ninakuja huko tu, nakuja huko saa hii tu. Nakuja saa hii. Huyu kijana huyu namwambianga vitu hataki kusikia.
Safari ya upendo tumeanzisha wote.
Sasa unaona.